Tunapoomba,
Tunapoomba asikia maombi yetu.
tunapoomba,
Tunapoomba asikia,
oh, anajibu. Tunapoomba Yesu,
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Tunapoomba
Tunapoomba asikia,
anajibu. Tunapoomba,
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Ombi langu e Bwana, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana lakashaka uwe nami. Ombi langu Baba wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana, haleluya, uwe na. Tuimbe ombi langu, oh.
Ombi langu
Baba wangu, peke yangu sitaweza, oh.
Uwepo wako
Uwepo wako Bwana, naomba uwe nami.
Oh, uwe nami.
Ombi langu,
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako
haleluya, Uwepo wako Bwana uwe nasi, tunaomba.
Na uwe nami.
Uwepo wako Bwana naomba,
Na uwepo wako Bwana,
Haleluya.
Uwe nami.
Uwepo wako naomba,
Uwepo wako
Tunaomba uwepo wako Bwana uwe nasi.
Uwe nami.
Uwepo wako Yawe,
Uwepo wako Bwana, Uwe nami.
Haleluya. Uwepo wako uwe nasi Baba,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Ombi langu e Baba, peke yangu sitaweza, Uwepo wako Bwana
Siwezi kamwe. Uwepo wako
uwe nami. Ombi langu Baba wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe.
Uwepo wako
Fungua kinywa chako useme uwepo wako, uwepo wako Bwana, haleluya.
Uwe nami.
Uwepo wako Bwana naomba,
Uwepo wako
Haleluya. Oh, uwepo wako naomba Bwana,
Uwe nami. Uwepo wako Bwana, Oh, uwe nami.
Haleluya. Uwepo wako naomba Yawe,
Uwepo wako Bwana na uwe nami.
Chukua tu dakika yako moja uende mbele zake Bwana, mwambie tu uwepo wako uwe pamoja nawe tunapoenda kuanzia service ya siku ya leo. Mwambie tu unataka uwepo wake uwe pamoja nawe. Itisha tu uwepo wake. Hallelujah. Oh, my Father, tunaomba uwepo wako uwe nasi. Tunaomba nguvu zako ziwe nasi. Tunaomba kujazwa na Roho. Oh my Father, because you are Alpha and Omega. Oh, just speak with our hearts, Lord. Uwepo wako uwe na nyoyo zetu. Uwepo wako uwe na kanisa lako. Oh my Father, bila wewe tutashindwa. Hatuwezi bila wewe Baba yangu. Tunaomba uwepo wako tunapoenda kukutukuza, tunapoenda kukuabudu, Tunapoenda kusikia neno, oh, tunaomba uwepo wako Baba yangu. Baraka shaka ya ndaramaziria.
It's for you, Lord, it's by your grace, it's by your mercies, Father.
Hallelujah. Hakuna mwingine tena Baba yangu laka. Oh, umekuwa mwema kwetu, umekuwa mwaminifu kwetu, umekuwa mwenye huruma. Oh my Father, uwepo wako tunaomba. Oh, rimayanda ramaziria.
Wewe ni mwema kwangu.
Oh, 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 hallelujah. Bila wewe Yesu, bila wewe Yesu sitashindwa, bila wewe tutashindwa. Tunaomba kibali chako, tunaomba uwepo wako, tunaomba kibali chako. Oh my Father, hallelujah. Hujawahi tuacha kamwe. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena lakasha kama Baba wa mbinguni rakataka yende, hakuna mwingine tena
Kama wewe Bwana, unastahili sifa Bwana, hakuna kama wewe,
kama Baba wa mbinguni rabayandiri mazaka, hakuna mwingine tena
wewe Bwana.
kama Baba wa mbinguni, yeah. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Tuimbe
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni,
hallelujah. Oh,
hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni,
hallelujah. Hakuna mwingine tena,
hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena.
Hakuna mwingine kama Baba wewe, hakuna mwingine tena. Oh, hakuna mwingine. Tunakiri ya kwamba hakuna mwingine kama wewe Bwana. Wewe tu unapostahili sifa. Hakuna mwingine, hakuna mwingine Bwana.
O kama Baba wa mbinguni,
Tunasema hakuna mwingine.
hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena
Tunakiri na vinywa vyetu hakuna mwingine kama wewe. Tunakiri na vinywa vyetu tunasema, oh, pokea sifa zetu Bwana.
kama Baba wa mbinguni,
Rakashaka ya ndaraba. Oh, hakuna Baba, hakuna mwingine kama wewe.
hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni,
Oh, ribayanda ramazari ya mazaka ya de. Hakuna mwingine tena kama wewe. Hakuna mwingine, hakuna mwingine.
hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Wewe peke yako Baba yangu. Tunakiri na vinywa vyetu Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine Bwana. Hakuna mwingine tena
Oh,
kama Baba wa mbinguni.
wewe ni mwema Bwana,
Hakuna mwingine tena likaza kama Baba Wa mbinguni.
hakuna kama wewe.
Haleluya. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, yeah.
Tosha Bwana
Hakuna mwingine tena, oh, kama Baba wa mbinguni.
kama wewe
Mwambie Yesu, hakuna mwingine, hakuna mwingine.
ine tena, na kama Baba wa mbinguni hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Tunakiri kwamba hakuna mwingine tena Bwana. Baba, sisi tunakuabudu. Haleluya. Baba,
Baba wetu
sisi tunakuabudu. Haleluya. Mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu.
Yahweh,
Mikono yetu tunainua. Haleluya. Sisi tuna mwite Baba, mwite Baba.
tunakuabudu
Haleluya. Baba yangu tunakuita, hey, hey.
Baba, ninakuabudu
Oh, mwite Yesu. Oh, oh. Oh, haleluya.
Yesu, mimi ninakuabudu, na mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua,
Sisi tuna mbele zako tunainama Bwana, eh. Oh, sisi tunakuabudu, eh. Mikono yetu tunainua. Haleluya. Oh, oh, oh.
sisi tunakuabudu.
Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ hitho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno Ngai, ndakũnengera ngoro ĩno, oh, ta igongona itheru, na nowe njetereire Jesu, niĩ njetereire gatũrũ.
Ndakunengera ngoro na itheru weni njetereire gatũrũme ka Ngai.
Twambararie moko tuge ithuothe, oh, wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ hitho waku mũrũmu wakwa.
Ũguo nĩguo niĩ njũĩ rũirigo kwa mũrũ, nawe niĩ njũthĩrĩirie.
Oh, ndakũnengera ngoro ĩno Jesu.
Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njũthĩrĩirie gatũrũme ka Ngai.
Oh, na nowe niĩ njũthĩrĩirie Jesu. Oh, rakashakaya ndaramaceriara, ndirĩ ndona ũndigĩte kana kanogio nĩ niĩ hũra maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete.
Nogagio nĩ
Ũri mayanda ingĩkwĩhio kanjohera na ũkariganĩrwo, ngerirĩria gũtũkia hanane.
gũgũtũkia hanane nawe
Tuoe moko na igũrũ tuge wĩ Ngai mahinda mo rakashakayande rakashakayandaramazeria rakashaka
wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ rũirigo rwakwa rũrũ, nowe niĩ njũthĩrĩirie.
wakwa. Oh, nawe ndakũnengera ngoro ĩno Jesu.
Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai.
Oh, rimayandara mazekayande zirimayandara mazeria, niĩ gatũrũ ka Ngai.
Let's just open up our mouth as we go before the Lord.
Oh, hallelujah.
Just thank God, beloved.
Wewe Ngai mũnene Jehova.
Just open up your mouth and declare the presence of God. Declare His mercies which are new every morning. Declare yourself that you are nothing without God. Father, we worship you, we adore you this evening. We exalt you, Jehovah God. We magnify your name, Master.
Father, we come to you because you are the only Jehovah God. You are the God who conquered death. You are the God who is alive today. Father, we worship you. Jehovah God, we surrender our iniquities to you. We surrender all our sins to you, God. We surrender all our shortcomings to you, Master. We surrender all our weaknesses to you, Master. We surrender all our limited to you, Master. Father, we can do nothing without you. Jehovah God, we call upon your name. Visit your people. Visit us, God, here we are. Oh, Master, oh, King of Kings, visit us in a special way, God. We surrender. We surrender, God. Our eyes are blind. May you make us to see. Lord, help us to see your presence in our life. Help us to see your presence in our midst. Help us, Lord, to walk in your ways, God. We have deviated and gone astray. We are no longer worthy. We are not worthy to be called your children. We are not worthy to be faithful servants. We are neither worthy to be called your servants. Jehovah God, oh Father, just touch each and every one. Touch each heart. Touch each heart, Spirit of God. Move in the hearts of your people, Master. Move in the hearts of your people, Holy Spirit of God. Let the transformed, resurrected Jesus resurrect in our hearts in the name of Jesus. Encounter the presence of resurrection in you. Encounter the power of resurrection in your life. May everything that had died in your life resurrect. May your health resurrect. May your health life resurrect. May your life resurrect. Whatever that was dead, we claim in the name of Jesus. May it be resurrected. Master, receive all the praises and all the honor. We give you praise, Adonai. We adore you, Master. Let's just surrender our lives to God. Thank you, Father.
Amen. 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 Oh, hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Father, we worship you. Indeed, Lord, you are the only God. Besides you, there is none. Lord, you are the only God who summons men and women under your feet. We turn to you, God. Let that power of resurrection continue moving in our midst. From onwards throughout this year, may we continue to encounter that power of resurrection. Everything, our marriage may encounter the power of resurrection. Our ministry in this church and beyond may encounter the power of resurrection. Our businesses and career may encounter the power of resurrection. Even our children and our grandchildren may encounter the power of resurrection. Father, this area of Githurai need the power of resurrection. Many lives has been lost. Many lives is turned to waste. Many young, energetic men are lost into alcohol. Father, there is some people in this area who have purpose to destroy other people's children. Holy Spirit of the living God, we come again at the altar of alcohol in this area of Githurai. We break the altar of alcohol.
In the name.
We break the altar of drug addict. We break the altar of immorality in the name of Jesus. Father, restore. Restore Githurai for you. Mighty God, many young people are wallowing in poverty. Many young people are lost. The whole day seated looking like zombies. Jehovah God, touch Transform Githurai, God. Whatever kind of altar of alcohol that is planted in Githurai, may that altar be brought to destruction in the name of Jesus. Every woman, every man who is behind the selling alcohol brews in Githurai, who is destroying the life of our other people, may Lord he or she repent, or else, Lord, you are going to declare hand over his life and his children. We pray that, Lord, enough is enough. We claim Githurai for Jesus. We claim Githurai for Jesus. Jehovah God, close every club in Githurai. Close every pubs in Githurai. Close every busasla clubs in Nairobi, in Githurai. Jehovah God, rekindle the fire of resurrection in Githurai. Oh God, oh God of Nazareth, God of Abraham, God of Isaac, and God of Jacob. Just visit, Lord, oh God, how many young people the whole day seated along the roadside. Oh God, they are wasted. Many young people who are learned are wasted. Many young people are dropping out of school because of alcohol. This altar of alcohol in Githurai. Whatever kind of foundation that was planted in Githurai for alcohol, Jehovah God will uproot it with its roots in the mighty name of Jesus. Thank you, Jehovah God. Thank you, Master. Thank you, Alpha and Omega. We adore you, Prince of Peace. We honor you, Master, that besides you, there is no one else. Receive all the honor, receive all the praises. As we hear your word, Lord, speak to us. Speak to us, Lord. Father, many people have lost hope over their children. Many, many have lost hope over their wives. Many wives have lost hope over their wives. Lord, break that altar. Father, we stand in the gap over this Githurai. Just take a minute. Just lift a word over this area. Just lift a word over this area. Don't think that this is good. What's happening in this area is dangerous. Just lift a word over this area. God, to rekindle the Spirit of God. That people may be drunk by the Holy Spirit other than being drunk by alcohol. May Jehovah God visit over this altar. Father, rekindle. Rekindle your spirit in this place. Bless your people, Master. Bless your people, Master. Bless your people, Master. For we bless you. Now, Lord, as we hear your word, speak to us this evening, Lord. As we reflect on your word, as your Son is risen and is no longer in the dead, but he is among the living. Rekindle the fire that we may be on fire for Jesus. We may speak the Spirit of God. Give us the oracle of your word, that we may be witnesses, Lord, in this Githurai and beyond. For this we pray in Jesus' mighty name. Let us appreciate God as we sit. We welcome the church without wall. Wherever you are as you join us, may Jehovah God visit you. Studio, give us Luke chapter 24. We will read from verse 13. I want to thank God that you came. On Sunday, I announced that we are resuming our series. But this week, I felt like we needed to work to operate in the spirit of the resurrected Christ. And I felt like I want to share from the post-resurrection of Christ. And my sermon is disciples who are disappointed or disheartened, leaving Jerusalem, going back to their village, how they encountered God. Maybe you are here, you are discouraged, you are disappointed with life, you are disappointed with everything you do. I am here to encourage you, beloved, That there is still hope in Christ. There is still hope in Jesus Christ. It is not yet over. Don't give up. Keep hanging on. I like the makanga, how they hang on the matatus. Hang on. Even if the matatu is filled up. Those of us who grew up the days of KBS in Nairobi, you know. We would hang on the doors. When the conductor comes this side to collect money, we jump off the bus and we go to the front door. So I'm just repenting what I used to do. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea tu kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Vile tulifanyanga. Tunahangia huku nje na tuko na uniform, tunatoka shule. Makanga akikuja hivi, tunadunda, tunakimbia, tunaenda mlango ya mbele. So we would play with makanga, hatulipi. Lakini siku hizi tunalipanga, tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Yes, we are transformed just like these disciples were transformed. Allow me to read Luke 24 from verse 13 to verse 35. That same day, two of Jesus' followers were walking to the village of Emmaus, 7 miles from Jerusalem. As they walked along, they were talking about everything that had happened. And they talked and discussed these things. Jesus himself suddenly came and began walking with them. But God kept them from recognizing him. He asked, "What are you discussing so intently as you walk along?" They stopped short, sadness written across their faces. Then one of them, Cleopas, replied, "You must be the only person in Jerusalem who hasn't heard about all the things that have happened there the last few days." What things? Jesus again asked. The things that happened to Jesus, the man from Nazareth. They said he was a prophet who did powerful miracles, and he was a mighty teacher in the eyes of God and of the people. But our leading priests and other religious leaders handed him over to be condemned to death, and they crucified him. We had hoped he was the Messiah who had come to rescue Israel. This all happened 3 days ago. There is some women from our group of his followers were at his tomb early this morning, and they came back with amazing report. They said his body was missing, and they had seen angels who told them Jesus is alive. Some of our men ran out to see, and sure enough, his body was gone, just as the women had said. I'm imagining, can you imagine? And Jesus said to them, "You foolish people, you find it so hard to believe all that the prophets wrote in the scriptures. Wasn't it clearly predicted that the Messiah would have to suffer all these things before entering his glory?" Then Jesus took them through the writings of Moses and all the prophets, explaining from all the scriptures the things concerning himself. By this time they were nearing Emmaus and the end of their journey. Jesus acted as if he was going on, but they begged him, "Stay the night with us, since it is getting late." So he went home with them, and they sat down to eat. He took bread and blessed it. Then he broke it and gave it to them. Suddenly, their eyes were opened, and they recognized him. And at that moment, He disappeared. They said to each other, didn't our hearts burn within us as he talked with us on the road and explained the scriptures to us? And within the hour, they were on their way back to Jerusalem. There, they found the 11 disciples and the others who had gathered with them, who said, the Lord has really risen. He appeared to Peter. I almost said Peter. You know. Yes. He appeared to Peter, then to the two from Emmaus, told their story of how Jesus had appeared to them as they were walking along the road and how he had recognized him as he was breaking the bread. The word of God. Bwana Yesu asifiwe. The journey from despair to hope. The journey from having lost hope, having lost everything, back to hope. How many of us this year have lost their businesses because of demolitions of government? Have demolished everything. Or fire has burnt everything. Or even the marriage you invested in for over 10 years, just broken down and you lost. Where all your hope, where your promise, everything was, has just broken down. How many of us? I don't know. The disciples had invested 3.5 years of their lives in Jesus of Nazareth. Na wakajua ya kwamba sasa Mafarisayo ndio walikuwa wanatawala, sasa sisi ndio tutakuwa tunatawala. Watajua hawajui ni sisi ndio tunakuwa kusema. Bwana Yesu asifiwe. If the Wakenya wangesema mtajua hamjui sisi ndio wakutawala. We need power. We cannot do without. Or we don't need power. Me, I need power. You don't need power. Nyinyi don't need power. Me, I need power. Kama hamtaki bakini, me, I need power. Bwana Yesu asifiwe. So, these two disciples led by Cleopas walikuwa disappointed. All 3.5 years they invested has come to an end. Sudden, not an end. Sudden end. Saa ile sasa ndio walikuwa wanakula vitamu. Bwana Yesu asifiwe. Saa hiyo ndio walikuwa sasa, Yesu akisema leta samaki mbili anakata, watu wanakula zinabaki. Akisema leta mikate nne au tano anakata, watu wanakula zinabaki. Saa hiyo sasa hao ndio walikuwa wakuse, na wamejua the Messiah has come, is now reclaiming back the territory. Only the Messiah dies sudden. Hii ndio tunasikianga kwa radio akisema ilikuwa kifo ya, kwa Kiswahili wanasemanga sudden death. Inasemanga hata hakugonje. It was a sudden death. Jesus dies a sudden death. And they lose hope. You can see these two guys are walking, talking, disappointed. Sasa wataambia bibi zao nini? Waliambia bibi yako, wewe waacha, sasa sisi ndio wakusema hii kijiji. Sasa hiyo unarudi huko unatupa mikono, una hata pesa kwa mfuko miaka 3, ulikuwa unakula tu una chochote, unatembea ukitupa mikono, unaenda kuambia bibi yako mlikuwa mnafanya nini? Nakwambia wewe ng'ombe ulikuwa mjinga. Ai, ni wewe ni mjinga, hakuna kitu unajua. Hata wewe kukuoa wewe ni neema tu. Hapo watakwambia hivyo kwa sababu wanaona you have wasted 3.5 years. Sasa wanaenda wanamekasirika, wanaongea njiani vile maisha imekuwa mbaya. Sasa wakitembea, unajua ni jioni inakuja, wanatembea wanarudi kwao. Walipofika kwao, wakiendelea, Yesu akatokezea juu ndani katikati ya. Kwa hivyo mwingine, mwanasiasa tukisema mwanasiasa ni wa katikati, msimuone kama yeye ni mbaya. Hata Yesu alikuwa wa katikati. Hata yeye alitokezea katikati. Kwa hivyo kutokezea katikati pia saa nyingine si kubaya. Sasa Akaanza kuwauliza maswali. Nao wanasema, kwani wewe ndio mgeni katika Yerusalemu? Wewe ndio mgeni. Wanashangaa kama Yesu haelewi. Everyone knew that today President Ruto and the former deputy president were in the same funeral. Who doesn't know? Who doesn't know here? Niwaambie, nani hajui? Si kila mtu anajua. Wote walikuwa kwani wewe unajifanya aje haujui? Na wote walikuwa pamoja kwa mazishi moja. Sasa nyinyi mnaniangalia hamjui. Mnakaa kama ule Yesu kwa barabara. So wanaanza kumuelezea vile ilifanyika. And that's why I'm talking of the journey from despair to hope. The disciples are leaving Jerusalem, the site of their shattered hopes. Kumbuka on Palm Sunday, I am sure they were walking like bouncers, ndio? Unajua you must identify them. Si mnajuanga tu hata wale wanatembelea karibu na Meumpia hapa Kenya. Si mnajuanga tu. You must identify them. Hata kapata kakonde kama mimi, kakitembea kamefura kanakaa kama drum. Kwa sababu kako karibu na I'm imagining these people pia walikuwa wamefura hivyo. Their dreams are shattered. Their hope is shattered. They are confused. And the confusion is, huyu jamaa ali dead. Huyu jamaa alishaendanga. Lakini tunasikia kaburi yake iko empty. You know you can walk with Jesus, you can be in this church, but not to see revelation. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa kwa hii kanisa miaka 50 na usione revelation ya neno la Mungu. Hawa watu wamekuwa na Yesu wakikula, lakini hawana revelation. Wamekuwa wanasoma prophets wa kina Moses, wa vile walikuwa wanasema Mesaya atakuja na atakufa na atarudi kwa baba yake, lakini hawanyiti. Sometimes, unajua, let me tell you, I believe this because I'm a priest in this church. Hata matangazo tunatangazanga hapa, hakuna hata mshirika anashikaga wakitoka pale, wote wamesahau. Sasa kama mshiki matangazo na neno mnashikanga, kwa hivyo nyinyi na hao disciples tofauti haiko. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna tofauti. You ask somebody, walitangaza wapi? Lakini alikuwa kwa cha. Maybe najiongelesha mwenyewe. I am imagining. Ta imagining. So these people wako confused. Wanashindwa kwa nini kaburi iko empty. But still believing that Jesus is dead. Kaburi iko empty lakini bado wanaamini Yesu amefanya nini? Amekufa. I had a friend of mine nikiwa in another parish, was a very serious doctor. So walikuwa marafiki, walikuwa wanaomba kwa church, nilikuwa na secretary wake. Unajua wale secretary wanakuanga kwa Doctors Plaza, si mnajuanga? Huyo secretary hakuanga ameajiriwa na hospitali, ameajiriwa na huyo daktari. Au nyinyi hamjuangi hivyo? Nitawafundisha tu kila kitu basi. Haya, alikuwa ameajiriwa na huyo daktari. 2002, 2020 hiyo COVID ikapita na huyo da. Sasa mama akakuja kwa church on sana akaambia mchungaji, naomba niombee, ninarudi kwetu Nyeri. My doctor passed on with COVID. The dreams have shattered. Bwana Yesu asifiwe. It's what I'm talking about. If you are not getting what I'm saying. That pahala walikuwa wametarajia kumedioka. Na sasa wanajua, wanaambiwa kaburi iko empty. Na wanasema kuna wamama walikuja wakasema nini? Wakaambia wakina Peter ya kwamba kaburi iko empty. Na hakika Peter walienda na wakakuja wakatuambia kaburi iko empty. Lakini sisi tunajua Yesu alifanya nini? I'm imagining. Nashukuru Mungu hatukukuwa huko nyakati hizo. Kwa sisi tunge doubt kabisa. Nyinyi mnge doubt hata kuliko hawa. And so Jesus akawajoin, anawauliza as they are sad, with their sadness. Wamekasirika. You know, I'm imagining. I'm just imagining Put your feet, your shoe in the shoe of these people. Wewe uliacha mke wako na watoto, pengine ulikuwa na dream. Kuna watu kama Matthew walikuwa tax collector, wakicollect do kama karibu niseme kanje, lakini mnaweza msigonge mawe. Walikuwa wanachukua hata hongo walikuwa wanapata, lakini hizo vitu zote waliachana na wakafuatana na mtu anaitwa ye. Miaka 3 na nusu zimeisha. Sasa unarudi kwenu kuambia mke wako nini? Ano unarudi kwenu kama mtu ule is confused. I'm imagining the shoe of this Cleopas and a friend. Wanashindwa tunaenda kufanya nini? Because kila kitu ili wali invest ilienda. Everything they invested in is gone. Kwa hivyo they are distracted, they are saddened. Vile wanaanza kudemonstrate his presence during personal times of confusion. Wanaongea, kwani wewe tu ndio mgeni hii Yerusalemu? Hujui Yesu wa Nazareti alikuwa amekuja tukijua ndio mfalme wa Wayahudi, lakini alifanya nini? Alicrucifyiwa. Over a sudden Yesu akajifanya, Yesu alikuwa Mkenya I think. Unajua Kenyans, kijua kama kwenu hakuna food na marafiki yako na umefika kwa geti yao unajifanya kama unapita. Kwambie si karibu, karibu kwetu. Sasa Yesu pia alijifanya tu kama anapi ili asikie kama watamuinvite. Nafikia hakuwa anataka invitation. Ni vile tu hangewafuata. Wangemuuliza kwani unataka, wangeanza kumuuliza unaitwa nani? Lakini akajifaa. Lakini ile story aliwapea inachoma roho zao, inawachoma vifua zao. Wakataka kuielewa, kuisikia zaidi, wakasema si karibu nyumbani. Walipokuwa nyumbani, akaendelea kuwafafanulia hii neno. The second time Jesus breaks bread, there is power in the bread. Bwana Yesu asifiwe. No one, I tell you, when you come to this table to receive the holy bread, you must purify yourself. There is power in bread. Alipomega mkate, si eti walikuwa, eti Yesu alikuwa amewafanya sasa wanatembea na kijiti. Si eti walikuwa wanatembea na kijiti hivi, hapana. They were seeing like you and me. Walikuwa tu wanaona vile, kila mtu ananiona hapa, kuna yule anione. Kama unioni inua mkono. Si nyinyi wote mnaniona? Walikuwa tu hivyo tu wanaona. Lakini macho za kuona ufunuo wa Yesu hazikukuwa. Hata nyinyi Yesu akitokezea hapa nani ataamini? Mtasema ni mikora ya Nairobi tu hii. Hii mikora ya Githurai ndio inakuja kwetu hii. Hata mtamfukuza mwambie kwenda huko we mkora. I am sure mtamfukuza. Ukweli urogo. Mtafukuza yeye. Ambia wewe tunakujua. Hata mnaanza kumwekelea. Si wewe ndio ulikuwa hata juzi uliiba pale 45 kwa round. Tunakujua wewe. Mtamfanyia hivyo. Lakini hawa wakamkaribisha. Wakiwa kwa meza wanaendelea kumwambia. Wanasiasa walijua the nation of triumphant political messiah. Ndio walijua yule atakuwa mfalme mwenye siasa. Kama wale ndume mbili zilikutana pamoja leo. Acha nimalize haraka mwende muone news. Samesha explain, Jesus explains how the Old Testament, how Moses, how aliwaambia Messiah atateseka na mwisho atafufuka. Then alipomaliza akamega mkate, akawapea. Kukula mkate, nini ilifanyika? Macho ilifunguka. No wonder muimbaji aliimba nipe macho. Inaimba hiyo kweli au ni maji? Ni maji au macho? Nipe macho nione sawa sawa. Sana imbanga hivyo. We need the eyes that every time we come to the table of the Lord, we are coming in reverence that as we take this bread, Jesus give us eyes to recognize your presence. Bwana Yesu asifiwe. But some of us, we take it kama tunakula mandazi ya Naivas. Actually, some of you take it, the whole table as mandazi ya Naivas. You don't see the essence of the Lord's table.
You are eating sickness, weakness and death. Si ndio Biblia inasema katika Corinthians chapter 1, wale wanaokuja kwa meza wawe wametakaswa, la sivyo ndio sababu mnakuwa wanyonge. No wonder you are becoming weak. No wonder you are becoming sick, and even some of you are dead. Not dying that wamezikwa kwa kaburi, wamekufa kama hawa Cleopas, hawaoni Yesu. Hata wengine wamekufa na muko hapa. Nikisema mtoe pesa ya cluster, mnasema kuna kitu niko na deni na kanisa. Hiyo ni kifo au si kifo? Hiyo ni kifo si kifo? Hao nyinyi msikizi ninasema nini? Wewe nikwambie, tolea Mungu, toa hii pesa ya cluster ni ya Mungu si ya Wanga. Alafu unaniambia niko na kanisa, niko na deni na kanisa. Hiyo ni wewe hujakufa wewe. Si wewe ulishakufa kitambo. You are just walking but your eyes cannot see. May Jehovah God, may that nikikupata na kupea mkate huu. Either macho yako ifunguke ndio kufe au kufe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Si mambo ni mawili. Si Biblia inasema ukikula hii mkate, kama unakula ukiwa unasema una deni, si hiyo ni dhambi. Si hiyo sasa utakufa kabisa. Lakini kama unatubu, macho inafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia Biblia inasema ilikuwa jioni, giza imeanza kuingia. Hawa watu wakakula kwa meza chakula cha jioni, lakini within 1 hour they were back in Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. Yaani walipopata ujasiri wa Yesu Kristo, giza ilitawanyika katikati yao. Wakaanza safari, hawakujua wametembea, wamechoka. Wakaanza safari ya kurudi Yerusalemu kwa sababu they are on fire for Jesus. When you encounter the presence of Jesus, your life must change. There is no way you can encounter the presence of Jesus and your life remain the same. There is no way. There is no way. There is no way. Hata hawa walevi tunaombea, saa ile walianza kukunywa, maisha yao zilibadilika. Nasema urengo ukweli urogo. Wewe kabla hujasahau ulikuwa unakaa hivi. So ulibadilika. You can't encounter anything mpaka maisha ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Something must happen. Waliporudi wakapata wanafunzi 11 bado wako pale kwa chu na watu wengine. Hata kabla wajaripoti wameona Yesu. Yesu mwenyewe akafanya nini? Akatokezea. Bwana Yesu asifiwe. Wakastuka wakaona hii ni ghost. Akawaambia, this I'm not ghost. Shika hapa. Unaweza shika ghost? Nyinyi ambao mmeona ghost. Mmeshika ghost. Si nyinyi mko hapo wengine mmeshaona ghost. Ni vile tu mtaki kusema ukweli, lakini mmeshaona ghost. Umeshika ghost hiyo ulipoiona? Ulijaribu kushika hivi ukakosa. Ukajaribu kushika hivi ukakosa. Ukweli urogo. Kwa sababu ghost hawezi shika. Lakini Yesu akawaambia fanya nini? Shika mikono. Hapa si ndio msumari iliingia? Si ni hapa? Angalia hapa kwa mgongo. Hizo ni mijeledi au si mijeledi? Wakamshika. Kwa sababu tayari alikuwa unajua aliambia Mary Magdalene kabla niende mbinguni. Alienda ndiye akarudi for 40 days. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaweza hata kuwahug. Wakashika. See, they believed. See, the excitement ilijaa kwa nyumba. Nyinyi siku ile umeona Yesu, umekuanga the excitement. Nyinyi. Hata sijaona mkiwa excitement. Mnakuwa tuna excitement saa ile tuna Samka anaimba. Lakini Samka akimaliza kuimba, I think mnakuanga tu mnasema stress za Nairobi ziniondoke. Unajua ni stress hiyo ni kama ya mlevi. Mlevi anakunywanga kwamba stress ifanye nini? Inaondokanga. Hata ukidansi hapa lakini hujaona Yesu, hiyo ni kasumba tu, hakuna pale itakusaidia. Utadansi hapo, ukitoka hapo ukifika pale kwa gate, Unakumbuka makofi imekungoja. Unaanza kulia ukitembea ukienda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiencounter Jesus, hata ukiingia kwa nyumba pale, unapata Yesu pia kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hawa wanafunzi walipofika Yerusalemu kuingia kwa kile chumba, kabla hawajasema tumeona Yesu, Yesu mwenyewe alifanya nini? Ukitoka hapa jioni ya leo, kama umemuona Yesu, kwa wale kama mmoja au wawili pengine umemuona Yesu. Kama umemuona Yesu, ninaomba tu ukifika kwako, huyo Yesu akakue. Because his presence must be with you wherever you are. And that is the recognition of Jesus. Jesus finds us even when we are walking away in despair. Jesus initiates contacts. Maybe you are here, you are walking in despair. Maybe you are here, you feel like things are not working in your ways. You are disappointed. You feel like quitting what you are doing. You feel like marriage is not working. You feel that the children you gave birth, hawa watoto hata wangekuwa kuku uchinjwe kule. Lakini ninaomba jioni ya leo ukakutane na Yesu katika hiyo hali yako ya despair, na ukapata neema ya Mungu, na Mungu anayeona kwa siri akukuondolee hizo shida. Unapokutana na Yesu, maisha yako ni lazima ibadilike. Number 2, the power of the word. It is, and you know, you can, people read the Bible, by the way. Everyone read the Bible. Every human being on the planet Earth read the Bible. Do you know that? One time, when I was doing some research with the SIM, SIM reaches out to Muslims and some non-Christians world. I saw a true video in Saudi Arabia. Where they give you a Bible to read. When you understand the Bible proper. Unaonanga mkienda pale Eastleigh au muende pale upande wa River Road, unapata watu pale Coast Bus na kuanga. Kuna watu wanasema, "Hey, hebu kuja hapo tuambie huyu Yesu alikuwa wapi?" Mnasikianga hao? Wanakuanga wamesoma, wameelewa Biblia, lakini wanaigeuza kukuwin kuingia katika dini yao. Sasa huyu mtu alikuwa anasoma hii neno, neno linamnenea, badala neno juu amemweka, amemfungia kwa nyumba, asome aelewe, ndio wamtume aende aconvert Christian to Muslim. Anaposoma neno linamnenea, anaposoma neno linamnenea. Wanashinda, huyu mtu tumemwambia asome na abadiliki. Wanaona demo anasoma, demo neno linamfanya more humble. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kukutana na Yesu na ukatae kuwa humble. Hata kama wewe ndio ulikuwa manga, ulikuwa na terrorize watu hapa. Yesu must change you. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio ulikuwa unaitwa, ulikuwa unaitwa nani eti? Unakumbuka? Hata ukiingia kwa kiwanja kila mtu anasimama kando kuona vile unatingisa. Unatingisa mwili wote kutoka kwa nywele ya kichwa mpaka kwa nywele. Sasa ukiokoka lazima kitu ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu mtu akaona revelation of Jesus in his heart. Akatafuta njia, akaruka fence na akatoroka na akahama hiyo nchi na akaenda nchi nyingine. The word, revelation of the word of God is so powerful. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma neno la Mungu, lisome na macho ya kutaka kujua ufunuo. Usisome neno la Mungu kama unasoma story books. Bwana Yesu asifiwe. Anyone can read it and anyone can preach. Ukweli urongo? Hamtaki kukubali. Kwa hivyo the scripture is vital in recognizing Jesus. Unaposoma hiyo neno katika macho ya kutaka kuelewa neno la Mungu, linakufungua, linakusaidia kuelewa huyu Yesu. Wanafunzi walikuwa wanafuata Yesu, lakini neno walikuwa wanalisoma tu kama historia, ndio hawakuelewa. Na Wakristo wa 21st century, they are looking for miracle, not looking for revelation. May Jehovah God touch you to start seeking revelation of the word of God other than seeking a miracle. When you find revelation, you find miracle. Bwana Yesu asifiwe.
Na hilo neno wanapolisoma vizuri na wanapomega mkate, mkate inafungua macho. Bwana Yesu asifiwe. No, we consecrate the elements we give, ya kwamba wewe unapokula ikufungue macho. Wakristo wengine wanasemanga, si mchungaji, hiyo kikombe na kunywanga ndio ungekuwa unatupea. Kwanza ujaza alafu nipe, nitakurudishia ikiwa a quarter. Mwingine, kuna siku nilifanya hivyo nikapea watu. Nilipea mmoja kikombe ikiwa full. Alifanya hivi. Nasikia yangu ile jamaa alikuanga anaitwa mdomo bagi. Huyo nilijua kumbe watu wana midomo bagi. Alifanya hivi. Kikombe ilikuwa hapa, ilikuwa imejaa. Yote iko wapi? Mwaka moja nikapeana siku ya Maundy Thursday kila mtu hivi. Mwaka uliofuata kanisa ilijaa, wakisema ile vile pasha alifanya mwaka jana ndio atafanya. Nikaleta Ribena. Watu walikasirika. Watu walikasirika. Wakashindwa, sasa pasha umetufanyia nini? Basi sasa umetuangusha. Kumbe nilikuwa natengeneza bako kwa kanisa sikujua. Kwa hivyo mwili wa Mungu na damu ya Mungu inafungua macho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuja kwa meza, tunakuja na intention that the invitation for Jesus to stay with us leads us to revelation. Na hiyo kumkutana na Yesu, it leads to witnessing. Unapokutana na Yesu, utakuwa na moto ya kuwitness mambo ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. This church, ukikutana na Yesu, utaanza kufikia marafiki wako na ujumbe wa Yesu. Utaanza kufikia relatives wako na ujumbe wa Yesu. Wengine hata hamuonanengi na relative eye to eye. Unaona tu mashetani. Utaanza kukutana na watu ambayo umekutananga tunao ukiwaambia wema wa Yesu. Utaanza kukutana na neighbors wako. Sasa unaweza kuambia umuhimu wa Yesu. Wengine hata kuhost tu prayer ya mitaa kwa wenu hamuwezi. Because watu watasema hata wewe. Wewe ni muongo. Hata wewe. Eti wewe umehost prayer maombi ya mtaa kwako. Wanakujua. You can't. Yaani kila mtu atacheka, watu watasimama nje hata kucheka tu. Unasikia watu wakisema, Bwana Yesu asifiwe, unasikia watu wa jirani wanasema amen. Sisi wamefurahi. Wanataka huyo mtu amehost afanye nini? Ajue wanamuona. Yes. But when your eyes are open, you must begin to be a witness. You become a missionary. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza sasa kutembea ukiambia watu ujumbe wa Mungu. Hili kanisa lingekuwa limejaa kupita kiasi, tungekuwa hata watu 5,000. Lakini kwa sababu macho zetu zimefungwa, hatujamuona Yesu. Si Mungu jioni ya leo tembelea hawa watu wakakutana na wewe kama Cleopas alipokutana na wewe. Mungu, hata wakitoka katika hili kanisa wakirudi kwao, ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila mmoja wao akakutane na uwepo wako. Bete wanafika kwao watakuwa wameona Yesu. Si Mungu, sifa na shukrani zitakurudia. Baba, gusa watu wako. Gusa watu wako Baba. Baba, tunatamani kukujua lakini macho zetu zimefungwa. Tumekuwa Wakristo miaka 20, miaka 30, miaka 40, miaka 10, miaka 5, miaka 2. Lakini Mungu hatujawahi kukuona wewe. Tufungue macho zetu Baba, tukaweze tu kukuona na kukujua. Mungu wa Israeli, tufungue macho Baba. Utakapotufungua macho tutakuwa wainjilisti. Hii shida tunaomba tukililia ya pombe Githurai itaisha. Baba, tufungue macho tukakuone na tukaenda tukaambia watu ujumbe wako ya kwamba Kristo yu hai. Pokea sifa zetu Baba, pokea shukrani zetu Mungu wa mbinguni. Baba, tutembelee jioni hii kila mmoja wetu kwa njia ya kipekee, na tukaweze kuona uwepo wako katika maisha yetu. Kutana na haja za roho zetu jioni hii Mungu.
Tumefungwa macho na tamaa za ulimwengu. Tumefungwa macho na materials za ulimwengu. Tumefungwa macho na dhambi ambazo zimetufunika, hatuwezi tukakuona. Baba, tufungue macho. Gusa kanisa lako. Gusa kanisa lako, Mungu wa mbinguni. Asante kwa sababu umetenda Baba. Pokea sifa na shukrani zetu. Na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Thank you, Jesus. I need us to worship God with our offerings. And in case you came with your tithe or with your Easter gift you didn't give, as you give offering, you just walk to the altar. I will pray with you. I want to invite the church without wall. Please, wherever you are, partner with this church. I am sure this is the church to be. Partner with us wherever you are. Share a message with us. We would wish to keep on praying for you wherever you are. Just share a word with us. Let us rise up with the offerings as I pray. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you and we bless you for these gifts that your people have brought. Accept them, Lord, as a love offering. And through them, Lord, may it, Lord, open their doors of income and increase them immensely. I speak of your favor. I speak of your blessings upon them, Jehovah God. Remember their going and their coming. That, Father, when you replenish them, they will continue supporting your ministry. In the name of Jesus Christ we pray. Amen.
He's alive, He's alive. Jesus is alive forever. He's alive. He's alive, He's alive. Jesus is alive forever. He's alive. He's alive, He's alive. Jesus is alive forever. He's alive. He's alive, amen. He's alive. Jesus is alive forever. He's alive. He's able. He's able. Jesus is able. Forever he is able. He's able. Amen. He's able. Jesus forever he's alive.
Amen. Alive, alive, amen.
He's alive.
He's alive.
He's alive. Jesus is alive forever.
Jesus is alive. He's alive.
He's alive.
Amen.
Father, we want to thank you and give you praise that you have been with us from this service, beginning of this service to this far. Lord, we choose to surrender our lives to you this evening, that Jehovah God, as we leave this sanctuary to our various places, just like Cleopas and his fellow disciple left the sanctuary of Jerusalem to their home, may we, Lord, encounter you. May you open our eyes. May we, Lord, go out testifying of your salvation and witnessing to many people. Bless us, Lord. Surround us, Lord, with your rod and staff, and be our God as we remain your children. For this we pray in Jesus' name. And now, beloved of my Father, may the Lord bless you and keep you. May the Lord shine upon you and scatter the darkness from before your path. And may the Lord be gracious on you. May the Lord lift up his countenance and give you peace. And may the blessings of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Spirit be upon you and remain with you now and always. Amen. Go in peace to love and serve the Lord.
Jeshi utusikie, kama huendi nasi, hatutaki kutoka